A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi qala fi surati al-Baqara wa 'allama Adama al-asma'a kullaha wa fi surati al-Jinn wa ahsa kulla shay'in 'adada. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu ambazo makusudio yake makubwa ni kuelimishana kuhusu dini yetu ya Uislamu, lakini pia kupeana maarifa juu ya matumizi sahihi ya kitabu kilichotukuka sana cha Allah Al-Qur'anul Karim. Masiku machache nimeona video iliyopostiwa na kakaangu Sheikh Yusuf Diwan Ghazali akizungumzia kuhusu nishati ya herufi na nambari. Na kilichonisukuma zaidi kuja kuzungumza mada hii, kwanza kabisa ni hofu yangu wewe ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa video zetu, ya kwamba unaweza ukaamini kile kinachosemwa na kuzungumzwa kwa sababu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukujalia nuru ya utambuzi wa kile kinachotambulishwa nyuma yake kuna kitu gani. Lakini pia hofu yangu nyingine ni wale ambao sio Waislamu wanaotufuatilia kuja kuona ya kwamba kile kilichopostiwa na kakaangu Sheikh Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali ni kitu ambacho kipo ndani ya Uislamu, kwa sababu Sheikh Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali ni walimu miongoni mwa walimu wa dini ya Uislamu. Lakini pia kutokana na jinsi alivyoipamba mada yake na baadhi ya aya za Qur'anul Karim, unaweza ukashawishika ukaamini kinachotambulishwa kimefafanuliwa na Qur'anul Karim. Katika aya inayopatikana katika Suratul Baqara aya ya 31, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni biasma'i haula in kuntum sadiqin. Allah anasema, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha Adam alayhi salam majina ya vitu vyote, hakubakisha. Sasa kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amfundishe Adam alayhi salam majina ya vitu vyote? Kwa kuwa Adam alayhi salam Allah amuumba kuwa ni khalifa na ni lazima ataishi katika mazingira fulani, ni lazima ahitajie kuyatambua mazingira hayo kwa kina zaidi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amfundisha baba yetu Adam alayhi salam majina ya vitu, kumtambulisha vitu hivyo aweze kuvitambua. Hili ni jiwe, matumizi yake 1, 2, 3, 4, faida yake kadha wa kadha wa kadha, hasara yake ni 1, 2, 3. Vile vile mbuzi, ng'ombe na wanyama wengine wa kudhuru, miti ya chakula na dawa, na miti ambayo itakuwa ni sumu. Ni yapi mazingira zaidi ni rafiki kwake yeye pamoja na kizazi chake kitakachokuja, na ni yapi ambayo ni mazingira si mazuri kwake yeye.
Kwa hiyo tukisema ni ipi siri ya jina, siri ya jina hasa ni utambulisho. Siri ya jina kwenye kitu ni utambulisho. Tunaposema hiki ni kitabu, kichi ni kitabu hiki, ili tuweze kutambua kitabu ni nini. Na ndio maana utakuta lugha zinatofautiana. Waswahili tunasema kitabu, ukienda kwa Kizungu itakuwa ni tofauti, ukienda kwa Kihindi wana lugha yao, ukienda kila lugha jina kitabu inatambulishwa kwa maneno tofauti tofauti. Tukiachana na hivyo, kuna nambari. Nambari ni nini? Nambari ni alama inayotambulisha idadi ya kitu, na ndio maana pia namba ziko tofauti. Wahindi wanazo nambari zao, lakini Waarabu wana nambari zao, lakini pia kuna namba ambazo zimeanzishwa katika mfumo wa Kizungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsa kulla shay'in adada, Suratul Jin aya 28, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi vyote ambavyo kavisomesha na vitakavyopita baina yetu, majambo, maradhi, matatizo, furaha, Allah amedhibiti kila kitu kwa idadi yake. Kila kitu Allah anakijua kimoja baada ya kingine. Mwanadamu ana mifupa, Allah anajua ni mifupa mingapi kwa hakika yake, ana mishipa mingapi, ana viungo vingapi, damu ikisukumwa na moyo inasukumwa mara ngapi ili iweze kufika sehemu zote za mwili. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Kwa hiyo idadi ni kuonyesha kitu fulani kwa idadi yake katika mpangilio wa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo vitu vinapewa majina ili viweze kutambulika. Je, herufi zina nishati au nambari zina nishati? Katika uhalisia wa hakika zaidi na ukweli wa wenye uhakika ni kwamba hakuna herufi yenye nishati na wala hakuna nambari yenye nishati, na ndio maana hazijawahi kuandikwa nambari sehemu zikafanya reaction ya aina yoyote, wala haziwezi kuandikwa herufi pamoja zikafanya reaction ya aina yoyote. Hakuna herufi zenye nishati, hakuna nambari zenye nishati. Kundi la watu ambao wanasema nambari zina nishati, na tutakwenda kuonyesha pia kwamba hakuna uhalisia huo kwa dalili, ni watu ambao wamebezi katika ilmu ya nyota, na hili linatuonyesha kwamba Sheikh Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali ni munajjim. Mada hii ambayo anaiwasilisha inapatikana katika masomo ya elimu ya nyota, ambapo masomo hayo yanasomeshwa kupitia vitabu hivi hapa, kama hii hapa Mambau Usuli al-Hikma, kilichoandikwa na Al-Imamu Al-Kabir wal-Hakimu Al-Shahiru Abil Abbas Ahmad ibn Ali al-Buni, ambaye yeye ameandika kitabu hiki hapa Shamsul Maarif al-Kubra. Kwa hiyo vitabu hivi kwa wale wanaosoma ilmu nujum ndio vitabu mama, vingine na kwa kama furu' vya kurejea. Naam, ilmu ya nyota kuna pande inafaa, lakini kuna pande jingine halifai na si zuri kulisoma. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika suratu Yunus aya ya 5, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal-qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal-hisab. Allah anasema yeye ndiye ambaye amelijalia jua kuwa na mwangaza, lakini pia ameujalia mwezi kuwa na nuru. Kwa maana jua lina mwangaza mkali, mwezi mwanga wake ni hafifu. Waqaddarahu manazila, alafu akauwekea mwezi vituo.
Sasa hilo elezewa hapa inajuzu kuisoma kwa sababu ni elimu inayotusomesha nyakati, kwa maana ya kwamba mwezi una vituo kwa mujibu wa maulamaa wa tafsir kwamba mwezi una vituo 28. Katika hivyo vituo 28 mwezi unazunguka katika kila kituo kimoja siku moja mpaka kukamilisha vituo 28. Tunaongoja mwezi uzaliwe tuutazame mwezi 29. Na kama itakuwa haujazaliwa au pengine vyombo vimeshindwa kusoma kutokana na mawingu, tunasubiri siku ya 30 tunakamilisha, kama ambavyo riwaya za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zilivyokuja. Kwa hiyo mwezi ukimaliza siku 28 na jua linakuwa limeshatembea kwa muda wa mwezi mmoja, kwa maana ya kwamba jua lina vituo 12 ambavyo vinatengeneza miezi 12, vituo ambavyo vinaitwa buruj. Kwa wale wanaosoma elimu ya nyota wanaita buruj. Na hata ukirejea katika Suratul Buruj, Allah anaposema ya kwanza wasamai dhatil buruj, na hapa kwa mbingu zenye buruj. Katika tafsiri ya Aswawi amesema hizi buruji ni zile akina Hamal, Thaur, Jauza, Asad, amezitaja zile 12 mpaka kufikia Hut. Kwa hiyo jua kila ikitembea kumaliza buruji moja inakuwa imemaliza siku 29 na kidogo, yani na masaa kidogo, ambapo hapo wanazuoni wa science wamesema wao kwamba litakuwa limetembea siku 30. Lakini pia ndani yake wanachuoni wakaikhtilafiana katika kujua ili jua litaanza Hamal mwezi gani. Kuna ambao wamesema Rabiul Awwal, yani mfunguo 6, jua litakuwa katika buruji ya Hamal. Wale waganga wanaita nyota ya punda. Wengine wamesema ni mwezi wa Muharram, yani mfunguo 4. Wengine wamesema ni Shawwal, yani mfunguo mosi, baada ya Ramadhani tu mwezi unakuwa umefika katika buruji ya Hamal, nyota ya punda. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika hizi tofauti za miezi jua litaanza wapi? Upo mwezi ambao ukiutafiti katika satellite ndio unawafiki, sitousema. Kwa hiyo kwa mfumo huu, kwa ajili ya litaalamu adada sinina walhisab, hapa yajuzu kusoma, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lengo ya kuelezea hivi ni kututambulisha sisi ya kwamba ili muweze kuhesabu miaka vizuri na siku na miezi, ni lazima mujue mzunguko wa jua na mwezi. Walhisab, Allah akaweka kwamba na ukokotoaji, muweze kukokotoa pia. Na ndio maana hata wanawake katika ada yao, wale ambao wanatumia kalenda ya Kiislamu, ada zao zinakwenda sawa sawa na wanazitambua vizuri kuliko wale ambao wanatumia kalenda hii ya kizungu ya January, February, March, April, June, July. Kwa hiyo hapa alikuwa anaelezea tu kwamba elimu ya nyota si yote ni haramu. Kuna upande unaweza ukasoma, tunanufaika nayo, wabinajmi hum yahtadun, na kwa nyota wao wanaongoka. Zipo nyota ambazo zinatumika baharini au usiku watu wakiwa nchi kavu, zinatumika hivyo kwa wale ambao washawahi kusafiri baharini na vyombo vya bahari, ukiachana na meli hivi, majahazi nini, watu wanatumia sana nyota. Lakini kuna upande sasa wa elimu hii ya nyota, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukataza. Katika riwaya iliyopokelewa na Abu Daud, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man iktabasa shu'batan minan nujum faqad iktabasa shu'batan minas sihri zada ma zada. Yani mtu yoyote atakayejifunza sehemu ya elimu ya nyota atakuwa amejifunza sehemu ya uchawi, na kila atakapozidi kujifunza basi atakuwa anazidi kuongeza maarifa ya uchawi. Ndugu yangu Muislamu, Sasa basi, nambari hizi au nishati ya nambari zahusiana nini na elimu hii ya nyota? Na je, kweli nambari zinaweza kufanya kazi pindi utakapotambua siri ya herufi na nambari zake? Hata kama utakuwa unajua herufi hii nambari yake ni hii, hakuna athari yoyote inaweza kutokea. Hakuna. Jina lako ukajua kwamba kila herufi yangu nambari yake ni hii, hauwezi kupata faida yoyote na wala hakuna athari yoyote itakao react katika jina hilo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah kamjalia hidaya katika moyo wake, na hakuna mtu mwenye jina zuri na bora kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahli sunnati wal jamaa wanakubali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jina Muhammad yeye ndio alilichagua. Asa ni wazi ya kwamba kama jina litakuwa na nishati iliyokuwa bora na yenye nguvu, basi ni jina la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa niwaulize swali nyie ndugu zanguni, hivi watu wote wanaoitwa Muhammad wako kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wapo hivyo? Sasa kwa nini athari hii isiwe inaathiri? Kwa nini nishati ya hili jina lisiwe ni lenye kutake place na kupeleka mbali zaidi? Siri ya hizi nambari na hizi herufi, kuna quwwatu ruhia, kuna nguvu za kiroho ndani yake. Unisikilize makini, sasa ndo tunaingia kugusa kidogo. Haya masomo yanatengeneza quwwatu ruhia, yaani hawa munajimuni, wanachuoni hawa wa elimu ya nyota na wale ambao wamejifunza kama kina Sheikh Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali, katika kila nambari kunakuwa kuna roho wa kijini anayeitumikia nambari hiyo, na katika kila herufi wanasema kuna roho wa kijini anayetumikia herufi hiyo. Na ndio maana utaona katika kila kituo cha mwezi kumewekwa tabia za kuathiri kituo hicho, lakini kumewekwa roho wa kijini ambaye atakuwa anaathiri siku hiyo. Na ndio maana wanapotaka kufanya ule uganga wao, mfano ni majambo yanayohusu mapenzi, wanaweka siku maalumu na saa maalumu ya kulifanya jambo hilo, kwa kuamini ya kwamba katika kituo cha leo na muda fulani kutakuwa kuna roho wa kijini ambaye huyo roho wa kijini yeye huathiri zaidi mapenzi. Kwa hiyo quwwatu ruhia ya hivi ilivyoelezwa na wanazuoni wa elimu ya nyota ndizo zinazokwenda kuonyesha kwamba hizi nambari zina athari na sio kitu chengine. Katika kila kituo cha jua, yaani buruji kama nilivyoelezea, katika kila kituo cha mwezi na katika kila siku na katika kila saa kunakuwa kuna herufi ipo na nambari ya herufi hiyo na jini anayeathiri nambari hizo na herufi hizo, wanawaita ni makhudamu. Kwa lugha nyingine wamegawa pande mbili, wanasema kuna malakul ardhia alafu kuna malakul, kwamba kuna watumishi wale wa chini ambao ni majini, alafu kuna watumishi wa juu ambao ni malaika. Kwa hiyo wanapopiga mahesabu haya, mahesabu ni tunasema ni alhisabu ramli, ni hesabu za kiramli, ambao wale wanaobezi zaidi wanasoma kitabu kama hiki hapa kinaitwa Mamba Usuli Ramli na vitabu vinginevyo ambavyo vimetoholewa vitabu hivyo kutoka kwenye kitabu hichi hapa Mambau Usuli Lhikma.
Ndio vinaeleza uchanganuzi wa namba. Kwa wale ambao washawahi kwenda kwa waganga, ukienda kwa mganga anachora jedwali, jedwali ambalo ndani yake lina vyumba, vinaweza vikawa vyumba hivyo ni 9, kwa maana viko mraba 3 3 3 3 3 3, au kwa 4 4 au 5 5, au za kuwa ni 6 6 au 8. Ndani ya majedwali hayo hutiwa namba au herufi, wakati mwingine huchanganywa. Alafu juu ya hayo majedwali kunaandikwa pengine majina ya Mwenyezi Mungu au ya malaika. Kile kitu kinachotengenezwa pale ambacho kinaitwa alwafqul, alwafqu, wengine sasa ni Aufaqul Ghazali, ambao sana inapatikana katika kitabu Aufaqul Ghazali, hapa sijakiweka. Hizo aufaqu zote zinakuwa zina quwwatu ruhia aljinniya, nguvu za kiroho za kijini. Na ndio maana hapo nyuma katika hiyo clip ya mwanzo, maana kaposti mbili, clip ya mwanzo alielezea pia kujua muda wa kuoa ni upi, muda wa kuanzisha biashara ni upi, ambayo mambo hayo yanasomwa sana katika kitabu hichi hapa Majumuatu Saatil Khabari. Kwa hiyo ilmu hii ni ilmu ambayo inaonyesha ramli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaitan, enyi mlioamini, hakika ulevi, kamari, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. Al azlam ni ramli, ni uchafu na ni katika kazi ya shaitani. Fajitanibuhu, jiepusheni nayo. Allah anaonyesha kukataza na kuharamisha. Kutaka kumpigia mtu hesabu kujua anafanikiwa au hafanikiwi, hizi ni hesabu za kiramli. Lakini pia ndugu yangu, hesabu hizi hazina uhalisia. Kwa nini hazina uhalisia? Kwa sababu neno John ukiliandika kwa kizungu linaleta J, O, H na N, ambapo pia kumewekwa idadi na wazungu. Kila herufi ina idadi yake. J ina idadi, O ina idadi, H ina idadi na N ina idadi. Jina hili ukilipeleka kwa Kiarabu linatengeneza Jim, Waw na Nun. Kwa ukichukua idadi ya Kizungu na idadi ya Kiarabu na ukaliandika kwa Kihindi, ukalitia idadi kwa herufi za Kihindi, na ukilipeleka katika lugha ya Kiyunani ukitia idadi za lugha za Kiyunani, jina hili linaleta nambari tofauti. Kwa hiyo utabiri wa kuonyesha John Pombe Magufuli hayati rais wetu ni kwamba hakuna uhakika, kwa sababu idadi ya nambari ni lazima zije tofauti. Hata ukiandika Philip, Philip kuna P H I L I P, na ukilileta kwa Kiarabu fi itabidi uandike kwa fei peke yake. Kwa hiyo jumla ya idadi zinazopatikana kwa lugha kwa herufi hizi za Kizungu na kwa Kiarabu ni tofauti, na ukipeleka Kiyunani tofauti, ukipeleka kwa Kihindi tofauti. Kwa nambari hii itakosimama kwa Kiswahili haiwezi kuwa na tafsiri sawa na nambari itakosimama kwa Kiyunani. Kwa hiyo ni uongo totally. Hakuna uhalisia huo, hakuna ukweli juu ya hilo, kwa sababu idadi ya nambari ni tofauti ukizalisha kutokana na lugha tofauti tofauti. Lakini pia kuna ikhtilafu, mfano neno Samia. Samia mwisho kuna tau, tau ambayo ni marbutwa ile ya duara. Kuna ambao wamesema te pia inatumika, lakini hautaiweka kama te, utaitamka kama he, kwa utaipa nambari 5. Kwa pia kuna utofauti wa nambari hizo zikipigwa.
Hakuna uhalisia kuhusu jambo hilo. Hizi ni hesabu za kiramli ramli. Msije mkadanganywa ndugu zangu, msije mkatiwa chaka. Hesabu hizi ambazo ni mbaya. Hawa wanachuoni hawa wa design hii ni watu ambao wanaweza kukwambia mgonjwa wako eti atakufa au atapona. Ilmu la ghaib, nani anajua kifo cha mtu? Ni nani? Ni mambo ya ghaibu, ni ushirikina. Ni kwa sababu kuna quwwatu ruhiyatil jinniya. Kwa hiyo nguvu ya kiroho ambayo inafungamanishwa na roho nyingine ndio inaweza kuathiri jambo pindi linapofanyika. Na je, sisi Waislamu hatuna nguvu za kiroho? Kwanza ni lazima ujue kwamba kila mwanadamu ana nguvu yake ya kiroho binafsi. Nguvu yangu mimi inaweza isiwe sawa na nguvu ya mtu mwingine kiroho. Na ndiyo maana utaona mtu anapochagawa tunasema amepanda jini. Hapo hapo anaweza akaja mtu akasoma Suratul Baqara yote kwa kumwekea mkono kichwani na mtu yule asiathirike chochote. Lakini akaja mwingine akasoma tu Ayatul Kursi, basi kule kuchagawa kukaondoka. Hii inaonyesha kwamba quwwatu ruhia ni tofauti. Shekhe huyo huyo atasoma ruqya mwanzo mpaka mwisho, lakini inaweza isipatikane athari ya aina yoyote. Lakini akaja mwingine akasoma ukurasa mmoja tu katika kitabu cha Ruqyatu Shar'iyya, basi athari ikawa pale pale imepatikana. Hii inaonyesha ya kwamba kuna nguvu tofauti za kiroho ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi wanadamu. Ndugu yangu Muislamu, somo hili kama ambavyo wao wamesema kwamba ni somo la siri sana na mtu hawezi kukupa mpaka akuchunuku, ni kwa sababu ni somo la kichawi. Wewe tangu lini uliona uchawi ukawekwa dhahiri? Wapi uliona? Hivi kama ni kweli kitu ni cha manufaa na kina hidaya kwa watu, kwa nini kisifundishwe? Kwa nini kifichwe fichwe? Unaofichwa fichwa ni uchawi. Kwa ndugu yangu Muislamu, kuweni makini na darasa kama hizi ambazo ndani yake kuna upotoshaji mkubwa wa watu. Unaweza ukawa unaingia msikitini unaswali unajihisi ni Muislamu, kumbe uko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguvu hizi za kiroho Allah Subhanahu wa Ta'ala kazizungumza ndani ya Qur'anul Karim. Kutokana leo muda ni mdogo, siwezi nikazungumza hizo aya na jinsi wanazuoni wa tafsiri walivyoelezea kuhusu jambo hilo. Mada ya taqatul hurufi wa taqatul arqam ni mada ya munajimun, ni mada ya kichawi, ni mada ya ramli. Na sitoishia hapa, nitakuja tena baadaye insha Allah kuja kubainisha zaidi ya hivi na tofauti ya haya mahesabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Leo tutoshekeni hapa. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Lakini kabla sijahitimisha, nampa nasaha kaka yangu Sheikh Yusuf Ad-Diwani asiingilie mambo ambayo elimu yake imejificha. Inawezekana anajua, lakini kwa sababu ni sehemu ya kipato chake lazima ajitangazie biashara. Lakini inawezekana pia ikawa hajui, akaona ni sahihi, kumbe sio sahihi. Fuatilia video zetu vizuri, kama ambavyo wamesema kitoto Mkatoliki mchanga. Insha Allah hivi ndivyo ambavyo vitoto vinafanya. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.